We back 2020 2020 tunarudi kwa ajili ya uchaguzi mkuu, lakini 2019 kuna serikali za mitaa. Leo hii niko wilaya ya Hai hapa katika ofisi za mbunge na ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia nipo na katibu wa chama hichi wilaya ya Hai ambaye yeye ndiye ana majukumu yote ya kufanya operations za kichama, lakini msimamizi wa kazi zote za Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika wilaya ya Hai, Bwana Simon Mnyampala. Tutaongea naye kuhusiana na wao walivyojipanga kuelekea serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu kwa mwaka 2019 20. Bwana Ntakorumba wa Global TV hapa. Mheshimiwa Nyampanda, habari za siku?
Salama kabisa.
Nikukaribishe, lakini kikubwa kwanza kuelekea 19 20 ambapo huu ni mwaka tupo wa serikali za mitaa. Tukumbushe 14 15 kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, chama chenu kilipata mafanikio gani?
Kwanza nichukue fursa hii kabla ya kujibu swali lako ni washukuru kwa kazi nzuri mnaoifanya. Tunaamini kwamba tunafanya vizuri kwa sababu tulikuwa na vijiji vitano na vitongoji ambavyo vilikuwa havizidi 9.
Okay.
Baada ya hapo tukaenda 2014 tukachukua vijiji 24 kati ya vijiji 64.
Kati ya vingapi?
Lakini pia tukachukua vitongoji 160 kati ya vitongoji 296. Upande wa serikali kuu 2010 tulikuwa na madiwani 8 wa kuchaguliwa. Uchaguzi na tukawa na mbunge, lakini tukaongoza halmashauri. 2015 tumekomba kata zote 17, pamoja na kwamba yaliyojitokeza wanafahamu watu wengi, na kwa ujumla yalijitokeza biashara ya ununuzi wa madiwani na vitisho vingi. 7 wameunga juhudi mkono.
Hii inaashiria nini? Kwamba hamkuwasimamisha watu sahihi katika maeneo sahihi?
Maisha ya mwanadamu yana vitu vingi. Kuna mwingine anayeogopa matisho na wengine huwa wanakosa misimamo. Hivyo ni vitu vipo hata katika nyanja za kiimani za kidini. Kuna watu ambao huwa wanafika mahali wanafanya vibaya hata kama walikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni tabia za kibinadamu ambao zimetokana na uumbaji wa Mungu kwamba mtu anaweza akaamua kufanya jambo, lakini ukija kwenye upande mwingine wa kidemokrasia pia kuna mtu kuwa na demokrasia akaona sasa wacha nihame upande huu niende upande huu, na ni haki yake ya kidemokrasia.
19 20 tunaanza na serikali za mitaa, mmejipangaje katika jimbo hili?
Sisi tunahitaji tuwadhihirishie CCM kwamba tuko imara kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo sintazisema siri au mikakati tulionayo, lakini katika kipindi ambacho CCM watasikia aibu ni kuanzia 19 serikali za mitaa tarehe 24 mwezi wa 11, maana ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa tayari imeshatolewa na tume ya uchaguzi, iko wazi tarehe 24 mwezi wa 11. CCM wawe na mawazo ya kujua kwamba wataenda kuwa wapinzani kuanzia serikali za mitaa.
Lakini pia ni aina ya wanachama wale wale, labda kuna uwezekano ambao wamelelewa katika misingi ya demokrasia na maendeleo ndio wataenda kugombea hizo nafasi. Mtatumia vigezo gani kutopata kundi la watu ambao pia watakuja kuunga juhudi mkono?
Kitu ambacho ninataka kukisema ni hichi. Kwanza tumewajenga watu wetu, na ninahitaji niseme karibu Tanzania nzima kwa sasa watu wanaelewa siasa jinsi ambavyo ilivyo, na wameshaendelea kujiimarisha kujua kwamba tunadanganywa. Nikwambie tu mambo machache. Wakati mgombea wa CCM ambaye anaongoza serikali Rais John Magufuli akiomba kura alisema mambo mengi kwenye vijiji, aliahidi milioni 50 kwa kila kijiji. Mbali na kila kijiji, kila kijiji pia kina shule. Aliahidi walimu kompyuta, kila mwalimu kupata laptop. Haijatokea, haijawahi kuja, wala milioni 50 hakuna. Na bajeti ya mwisho ndio hii inapita, hatujaisikia.
Moja kati ya Sawa, lakini kuna bado na miaka mingine, kuna uwezekano bado kuna mwaka mmoja hapa.
Na hii ndio bajeti ya mwisho. Huwezi kuhesabu miaka inayokuja kwa sababu sio haki yake kusema kwamba ni, yani sio lazima akaongoze miaka mingine.
Kwa mwaka mmoja hakuna miujiza ya kufanya haya.
Huwezi kufanya kuwa na muujiza huo, hautokei. Labda ingekuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama Yesu au Muhammad basi, lakini kwa huyu
Lakini tafsiri ya milioni 50 kila kijiji inaweza kuwa ilikuwa katika huduma za afya ambazo kila siku anaboresha miundombinu, anaboresha, kumpa mtu mmoja mmoja.
No, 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 no. No, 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 no. Ilikuwa ni swala la kuwezesha vijiji kuwa na vikundi ambavyo vitakopeshwa.
Kumotolo, nitakufuata wewe kwa sababu ndo katibu wa CCM wilaya Hai, na wewe utatuambia hizo milioni 50 tafsiri yake ikoje. Tumeona kwenye juzi CCM walikuwepo wana Kilimanjaro ya kijani. Katika Kilimanjaro ya kijani, moja kati ya mikakati yao ilikuwepo ni kusafisha upinzani usiwepo katika mkoa wa Kilimanjaro kabisa. Na wewe umesema kwamba CCM wajiandae kisaikolojia wao kuwa wapinzani. Unazungumziaje ile operation yao ya
Ukizungumzia chama ambacho kimeshika dola, vijana walioalikwa kutoka wilaya zote, sidhani kama hata kulikuwa na vijana 300, sidhani hata 250, ni mashaka. Ingawa kwamba sina details halisi za kwamba ni hivi.
Tafsiri yako ni nini? Wingi wa vijana inaonyesha
Vijana ndio huwa ni sehemu kubwa sana ya mabadiliko. Lakini vijana wote wenye ufahamu, wenye akili timamu wanajua kwamba CCM haiwezi kuwavusha. Ndio maana Kilimanjaro ya kijani ilikuwa haina vijana, wengine walikuwa ni wazee.
Lakini labda wao outcome yao ilikuwepo ni kupata matokeo ya kile watakachokijadili, kukirudisha, ukifanyia kazi, lakini sio idadi ya watu au muonekano wa watu waliokuwepo pale.
Kwa sababu walihamasisha, walisema kutakuwa na mafuriko, walisema kutakuwa na mafuriko ya kudhihirisha kwamba tulifuatilia kuona hawa jamaa zetu wako katika hali gani, lakini kwa ukweli bila kumumunya maneno, hawana wimbo mpya, hawana chorus mpya, yani ni watu ambao wanahitaji kutumia nguvu.
Mlifuatilia kwa makini sasa
Moja, ngoja niseme kwa nini nasema hivyo. Katika vitu ambavyo vinanishangaza, ambavyo vinashangaza taifa, sio tu Kilimanjaro, ni kauli za mtu mmoja ambaye anaitwa Lengai Ole Sabaya.
Mkuu wa wilaya Hai.
Ndugu Lengai Ole Sabaya kwenye Kilimanjaro ya kijani ameongea kauli ya kufanya kwamba siasa ni uadui, anawaharibu wanahai, anaharibu Watanzania tusiwe na amani. Kwa nini? Amefika mahali pa kauli ambayo ninainukuu, amesema hakuna urafiki na mtu wa Chadema, hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Ni kweli hakuna urafiki kati ya nuru na giza, yeye ndiyo giza na sisi hatutakuwa na urafiki na yeye.
Kwa nini hii kauli kuliko labda upande ule mwingine?
Sio kwamba imetuumiza.
Ninyi mnahitaji urafiki na CCM?
Tunasema hivi, sisi ni Watanzania ambao hatuhitaji Urafiki upo kwa sababu haya ni mawazo.
Tukija kwenye vyama.
Mimi nahitaji kuongoza kwa kupitia mfumo huu na huyu anahitaji kuongoza kwa kupitia mfumo huu. Ni sera tofauti, lakini lengo la kila sera ni kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo hatupaswi kutokuwa marafiki, kwa sababu inawezekana kuna mwenzangu anachema nahitaji kuiga kutoka kwake, au inawezekana mi nachema anahitaji kuiga kutoka kwangu. Unapotufanya tusiwe marafiki, tafsiri nyingine kwamba unatufanya tuwe maadui.
Mmejiandaje kwenda naye sasa kupingana na hii kauli kwa vitendo?
Sisi hatutaenda kupingana naye kwa maana ya kumwagana damu, kwa sababu nimekuambia katiba yetu na sera zetu ni kuilinda Tanzania ya amani, ya utulivu.
Kwa kulinda amani hiyo, mpo tayari sasa Hai iwe ya kijani pia?
Nisikilize, hatuwezi kuitwa kwamba sisi sio marafiki tukapigane. Tutapigana kwenye sanduku la kura.
Kwenye serikali za mitaa 2010.
Ya, tutapigana kwa mbinu tofauti, sio za kumwaga mtu damu.
Okay.
Lakini tunataka tuseme hivi, ili ajue kwamba wanahai ni watu wenye busara, wenye akili, tutamkataa kwenye sanduku la kura. Nikisema tutamkataa wanahai, kwa sababu anataka kutuvuruga tusiwe na amani Hai, wakati yeye atatuondokea tuachie Hai yetu.
Mnaenda kumkataa Sabaya kwa kupiga kura au kwa kusema kwamba asihusike na masuala ya uchaguzi yoyote au vipi?
Iwe iwavyo, awepo asiwepo, Tutashinda.
Tutashinda.
Na nataka niseme hivi, akifikiri kwamba atalazimisha kutangazwa kwa mtu ambaye hajashinda, hapo ndiye atajua kwamba Chadema tukoje.
Mnaenda kwenye serikali za mitaa mwaka huu mkishindana na Sabaya au na chama cha Mapinduzi?
Yeye amejinasibu kwamba anaifuta Chadema.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mna focus kwa nani? Kwa yeye hiyo kauli kwa CCM?
Tuna focus kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na mpambe wao Ole Sabaya.
Okay, 2020 kuna uwezekano mkubwa sana Mheshimiwa Freeman Mbowe akarudi hapa na kugombea tena katika jimbo hili kama mtampa ridhaa hiyo. Lakini tumeona amepigwa mishale mingi sana hadi hivi sasa. Kuna swala la kesi ambayo inaendelea kule mahakama ya Kisutu, lakini pia huku jimboni amekuwa anatikiswa mara kadhaa kwamba kuna viwanja hajalipia kodi vinachukuliwa na serikali, lakini pia kuna baadhi ya magari ameingiza kwa kupitia taasisi yake hajalipiwa kodi. Mtakaporudi 2020 mtawaaminishaje wananchi kwamba huyu mbunge wenu ni safi sana, endeleeni kumpa kura?
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hana mahali ambako amekwepa kodi. Ole Sabaya, ndio maana nimesema Ole Sabaya sio mtaalamu wa masuala ya kodi. Kiko chombo maalum TRA ambacho kinajua alichokizungumza Lengai Ole Sabaya, akasema 2015 kwenye uchaguzi eti kampuni inayoitwa Kilimanjaro Development Hai Kilimanjaro Development Initiative imesajiliwa chapu ndani ya siku 3. Ni uongo, na ninasema hivi kwa sababu ushahidi ninao hivi. Hai Kilimanjaro Development Initiative, siku ya usajili na namba ya usajili mimi sina, ila uzinduzi wake ulifanyika tarehe 11 mwezi wa 12 2011 na ulikuwa wazi katika ofisi hii hii. Lengo la hii taasisi ni mazingira, na ndio maana wamesema Hai Kilimanjaro, kuboresha Kilimanjaro katika uswala la mazingira. Maana mnajua kabisa kuna wakati Kilimanjaro theluji ilikuwa inapotea, na mbunge alianzisha wazo hili kwa maana ya kuleta uoto wa asili urudi katika mkoa wa Kilimanjaro, na matunda yake yapo wazi. Ukitembea barabara ya Kia mpaka ufike maili 6 kuna miti ambayo imeoteshwa na Mheshimiwa Mbowe. Kwenye mkutano wa hadhara, ambulensi zilipokuwa zinakabidhiwa halmashauri, mbunge alitoa na kadi original, akazungumza kwenye huo mkutano kwamba amelipia ushuru wa magari yote hayo matatu, ambulensi na gari ya usafi na nini, ametoa milioni 21. Swala la viwanja ni swala la mtu binafsi, kwa sababu hivyo viwanja kama Mheshimiwa Mbowe anavyo ni mali yake binafsi, sio hazihusiani na chama, hazihusiani na nafasi ya ubunge.
Havina uhusiano na chama.
Ni kama watu wengine ambao wanaweza kuwa na viwanja maeneo mbalimbali.
Ndugu Simon Mnyampanda, mbona kila baada ya maneno sita unamtaja huyu Lengai Ole Sabaya?
Lazima tumseme kwa sababu anachokiotesha ni kitu ambacho hakiendani na Utanzania wetu.
Lakini mtapita katikati yake,
TUTAMPASUA katikati, kwamba ataenda kumuona Mbowe akiwa mbunge, ataenda kuona serikali za mitaa zikiwa vizuri, ataenda kuona madiwani 17 kwenye kata 17 wanaotokana na Chadema.
Mwisho kabisa, kabla japo sio kwa umuhimu wanasiasa mnasema. Mwisho kwenye mtana, kama kuna kitu chochote ambacho umekisahau naomba ukiongee ili Watanzania wakifahamu.
Niombe niseme wana Hai na wana Kilimanjaro, tuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ambalo limetangazwa na Tume ya Taifa kuanzia tarehe 4 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mkoa wa Kilimanjaro mzima. Kwa hiyo wafuatilie sana kwa umakini, wajitokeze watu kupata vitambulisho vya kupiga kura, kwa maana vijana wanaofikisha miaka 18 waliopoteza vitambulisho vyao au vilivyoharibika, na watu waliohama, pengine alikuwa Mtwara sasa amehamia Kilimanjaro, wajitokeze wakajiandikishe, tukaichinje CCM kwenye kura 2020 2019.
Asante sana jamani, leo hii comment ziwe fupi fupi alafu za kistaarabu. Yaani ziwe fupi fupi za kistaarabu, tutakuwa tumeenda sawa, alafu like na ushare kwa watu wengine pia wapate. Mimi ni Takorumba wa Global TV na hii ilikuwa ni Wibaki 2020 kutoka wilaya ya Hai.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.